Na maana namshauri wengine wasioa kwamba waingie ndani ya ndoa watatoka vitambi. Khudamu niko sina kitambi.
Kwa hiyo ukiona hivi kilichotokea kwa Ahmad ni reward nzuri kwamba ana watu wazuri.
Ndoa ni utulivu, na mtu ili afanye kitu kilichokuwa kizuri lazima awe na utulivu.
Siwezi kushauri kwa sababu mwenyewe sijaingia kwenye ndoa bado.
Walillahi alhamdu, watu wengi wameniitika.
Kwa kweli najisikia nusu ya siku ambayo nilioa mimi, furaha yake nusu ya ile siku ambayo nimeoa mimi.
Ndoa ni riziki.
Shauki naweza nikasema ni support kubwa sana kwangu.
Cha kuwashauri wote kwa pamoja, lakini hususan ni Babu Deo kwamba waingie katika jambo hili kwa sababu halina uzito kama ule ambao wao wanaofikiria.
Kwa sababu hata mimi naoa leo, lakini ilinibidi nioe kabla ya leo.
Ndoa ni raha sana, ni kitu ambacho ni chepesi mno tofauti na watu ambavyo wanavyoizungumzia ndoa kwa tafsiri.
Mwahidi kwamba nitazidi kumpenda na
Wallahi maisha ndoa raha sana.
Kumpenda mke wako, kumheshimu.
Kikubwa tunajifunza, lakini pia tunasikia raha wenzetu wana.
Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokujuza bado tupo katika eneo hili la sherehe ambayo tunasherehekea harusi ya Ahmad Shauki akiwa ni mmoja miongoni mwa waimbaji kaswida Tanzania, lakini pia akiwa ndo mfalme wa Khaliji Tanzania. Na huyu hapa Ahmad Shaugy, salamu alaikum kwanza.
Maana bwana, kwenda zako
Lete mkono Sheikh.
hapo nikupe dadangu kwa ukanisi wako.
Ahmad Shaugy, salamu alaikum.
Wa alaykum salam habibi.
Hongera bana kwanza kwa kuweza kutimiza nusu ya dini.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Kwanza unaizungumziaje siku yako ya leo kutokea wakati unafungishwa ndoa mpaka kufikia sasa?
Siku ya leo ni tukufu na ni nzito, nzito kwa furaha, kwa sababu hata Mungu kaizungumzia raha ya ndoa, hata mapenzi yanakuwepo, lakini katika ndoa unaambiwa kuna mawadda wa rahma. Kwa hiyo tunaanzisha safari ambayo hata Mungu wenyewe hapendi tuikatishe. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo la kumwomba Mungu atusaidie katika safari yetu.
Labda kiufupi tu, huyu ambaye ndo mmefunga naye ndoa kwa siku ya leo, historia ya kupatikana, yani ya kukutana nyinyi mpaka kufikia leo kufunga ndoa ilikuwaje?
Kwanza ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangu alivyotuumba yeye ndo alikuwa kashapanga sisi tuoane, lakini pia zaidi nimefata maagizo ya Mtume alivyo, vigezo vile, mashallah nimevifata hivyo, na mzee wangu ndio usuli wa mwanzo kabisa hasa ya kunambia mwanangu, inabidi uende sehemu fulani, kwa sababu najua uzuri wake uliopo pale na tabia na kila kitu.
Ina maana mara ya kwanza kabisa kukutana nilikuwa sababu ni mzee wako au wewe mwenyewe tu?
Sababu ni mzee.
Kwa mzee ndo anakuambia bana Shauki pale, au kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umependa au ni kwa sababu ya mzee?
Mimi tangu zamani nilikuwa namfahamu, lakini sikuwa na hiyo nani ya kusema nitakuja kumuoa yeye. Lakini mzee baada ya kuniambia mzee ndo nikaanza kuangalia kwa macho, kwa jicho la tatu, na nikagundua kwamba ni kweli.
Ni mwimbaji kaswida au ni msichana tu ambaye ana shughuli zake nyingine?
Yeye ni hafidhul Qur'ani, pia ni mdau wa kaswida, anapenda sana. Kwa hiyo na anapenda sana, ni mshabiki tuseme wa ya mambo, si mwimbaji, lakini mizali yupo kwa professional, basi kashakuwa mwimbaji moja kwa moja, bingwa kabisa.
Namna hadhara na shughuli inavyozidi kuendelea, matarajio yako labda shughuli ingekuwa hivi na jinsi ilivyokuwa, upi mtazamo wako?
Matarajio yamekuwa zaidi ya matarajio, kwa sababu wakati wenyewe ulivyo mgumu na muda wenyewe umekuwa hafifu, ni usiku na watu wanakaa mbali. Kwa hiyo walillahi alhamdu, watu wengi wameniitika, niliwatarajia na nisiowatarajia.
Kiupande wa wasanii au waimbaji wenzako wamepokeaje wito wao au wito wako wao kuja katika eneo hili kuweza kukusapoti, lakini pia katika kukusapoti jambo hili kwa ujumla?
Sapoti yao ni kubwa, ni kubwa kuanzia waimbaji wenzangu mpaka mashabiki, tangu nilipoanza kulitangaza hili jambo, na kuna wasanii wengine nipo nao karibu zaidi, kabla sijaitangaza wanalijua. Kwa hiyo tumekuwa tukishikana mkono kwa mawazo, kwa hali na mali mpaka kufikia hapa.
Tukisema uchague mmoja tu ambaye ndio alikuwa mko bega kwa bega kabisa miongoni mwa wasanii Wengi ambao wapo, ni nani hasa ambaye ndo kakushika kutokea awali mpaka tunasema tone la mwisho la sherehe hii?
Wote wamekuwa sawa sawa habibi.
Haya, nini ambacho unamwahidi mke wako labda?
Naam.
Unamwahidi nini mke wako mkiwa mnaingia katika maisha mapya?
Kumwahidi kwamba nitazidi kumpenda na namuomba Mungu asinibadilishe na yeye asimbadilishe, tupendane na Mungu atutilie baraka na taufiki, atupe vizazi vyema. Ahadi zangu ni hizo, na namuomba Mungu azitilie mkazo hizo ahadi zangu, kwa sababu sisi wanadamu hatuombi itokee pasi na hilo.
Anakutazama kwa sasa, labda nini ambacho hujawahi kumwambia tangu mjuane, leo ndo namwambia kwa mara ya kwanza?
Vipi?
Kuna kitu ambacho labda hujawahi kumwambia tangu labda mkutane au mjuane, leo ndo namwambia kwa mara ya kwanza.
Katika yote ambayo wewe unayahisi nadhani nishamwambia, lakini kuna langu mwenyewe binafsi atalisikia yeye tu insha Allah.
Ndio. Vijana wenzako, wasanii wenzako ambao washafikia umri kama ambao wamefikia Ahmad Shauqi, lakini bado hawajafunga ndoa kutokana na excuse za hapa na pale, wengine wanasema uchumi, wengine wanasema labda bado mimi nakula ujana. Una ushauri gani kwa wao?
Nadhani na jinsi ilivyo kwamba ndoa ni riziki, kwa sababu hata mimi naoa leo, lakini ilinibidi nioe kabla ya leo. Kwa hiyo nadhani riziki yangu imefikia leo, ndio maana imekuwa hivi. Lakini nawaasa vijana wenzangu au wasanii wenzangu, tutie nia kwanza, ile nia thabiti kabisa, nia madhubuti, mambo mengine yatakuja, lakini ndoa ni riziki.
Umewezaje ku perform kupiga nai wakati ukiwa wewe ni bwana harusi leo, siku yako muhimu, lakini pia umekaa chini na kuweza kupiga nai ukiwa na Sheikh Yahya Maarifa Vumbi, lakini pia na kundi zima la Neematur Ridha?
Kwanza nimeweza kwa sababu nai ni bi mkubwa, alikuwa ni mke wangu wa mwanzo. Nasema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na kimenifanya nifahamike zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo na leo ni siku yangu ya furaha. Kwa hiyo furaha unatia na vitu ambavyo unavipenda na mambo yanakuwa sawa sawa.
Mwisho kabisa, ndoa itakwenda kuimarisha itaenda kuimarisha kazi za uimbaji za Shauqi au zitapungua?
Nadhani kwa sababu maneno ya Mungu hayakosei wala haendi batili, kwa sababu ndoa ni utulivu, na mtu ili afanye kitu kilichokuwa kizuri lazima awe na utulivu. Sasa utulivu kutoka kwa Allah ni jambo kubwa zaidi. Watarajie mambo makubwa.
Basi mimi nikushukuru sana Ahmad Shauqi kwa nafasi yako, lakini pia Allah akujalie ndoa njema. Thamarat TV pia inakutakia ndoa njema, lakini pia maisha mema katika maisha haya ya ndoa. Mimi naitwa Mustafa Ismaili, mtazamaji, nitaendelea kukupatia update kadha wa kadha kutoka katika viwanja hivi nyumbani kwao kabisa Ahmad Shauqi. Tutaweza kufahamu mengi pia kutoka kwa wasanii, watu ambao wameweza kufika hapa, wamepokeaje mitazamo yao, lakini pia wanajisikiaje wao kuweza kufika katika eneo hili. Kuna wale ambao tayari wameoa, wale ambao hawajaoa, lakini pia tutaweza kufahamu pia experience kadha wa kadha. Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tupo katika hadhara au tunasema ni sherehe ya kusherehekea harusi ya mmoja wa waimbaji kaswida hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ahmad Shauqi au ukipenda mwite mfalme wa Khaliji. Na mbele yangu hapa yupo pia kiongozi wa mazauji wanamuita Fadhil Fukhair Masanza. Kikubwa ambacho kimemleta hapa, namuona mwenyewe hajavaa hata kanzu. Inawezekana kuna siri kubwa ya kutovaa kanzu, kwa sababu mara nyingi wale ambao unakuta labda wamependeza huwa hawajashughulika sana, lakini kutana na mtu ambaye labda kavaa vaa kawaida kawaida, basi kuna kitu ambacho ni unique. Fadhil, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongera sana kwa kufika hapa katika hadhara miongoni mwa hadhara za waimbaji kaswida. Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Kwanza najisikia vizuri sana na ilikuwa muhimu sana mimi kuwepo kutokana na mahusiano baina yangu mimi na Shauqi.
Ukizungumzia mahusiano yako baina ya wewe na Shauqi, labda unaweza ukazungumziaje mahusiano gani haya?
Shauki ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, lakini amekuwa zaidi ya ndugu, ni mwalimu wa mtoto wangu. Shauki naweza nikasema ni support kubwa sana kwangu katika maisha ya kaswida kwa ujumla na maisha ya kawaida.
Na kuona uko hivi, sijakuzoea kukuona Fadhil Fukhair Masazo ukiwa hivi, hususan katika hadhara na mambo mazuri kama haya. Kwa nini?
Mimi kwanza leo sikuwa rasmi kama msanii au kuimba. Mimi ndo nilikuwa floor manager na mratibu mkubwa wa sherehe hii ambayo unaiona inaendelea hapa. Watu wanafurahi namna hii, ni kazi kubwa ambayo tumeipambana sana ndugu yangu Shauki kuhakikisha siku hii inakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa floor manager na mratibu. Kwa hiyo yanayofanyika hapa mimi nafurahi kuyaona kwa sababu nilitamani mambo yakae vizuri yani.
Nini siri ya mafanikio ya shughuli kama hii?
Siri ya mafanikio ni kuwekeza, kuwekeza kwa watu. Ahmad amewekeza kwa watu na marafiki wengi. Ndio maana umeona wasanii wakubwa, waimbaji ambao hawatokezi kwenye maharusi ya watu wengine, kina Mohamed Khamis, kina Haji Boa, ni watu ambao ni adimu katika hafla kama hizi. Lakini kwa kuwa Ahmad amewekeza, na ndio maana ameweza na watu wamekuja.
Ukiwa kama mwandaaji, labda mlichotegemea au mmeitegemea sherehe iwe vipi na imekuwaje?
Matarajio yalikuwa si hivi, yani imekuwa kubwa zaidi ya vile tulivyotarajia. Tunasema alhamdulillah, kwa sababu ilikuwa ni jambo lililoandaliwa ndani ya wiki moja. Ahmad alikuwa safarini, alikuwa Kenya huko, lakini baada ya kurudi tukaanza mapambano, tukafanya maandalizi ya wiki moja, matokeo ndio hayo unayoyaona.
Labda kwa ufupi, Ahmad unaweza ukamzungumzia ni mtu wa aina gani? Kwa sababu umetangulia kusema kuwa ni mtu wa watu. Unaweza ukamzungumzia ni mtu wa aina gani? Kwa sababu wewe ushakaa naye, umesema ni mwalimu wa watoto wako.
Ahmad ni mtu mmoja mkarimu, ni mtu mwenye upendo na kila mtu bila kubagua kwamba huyu ni wa aina gani wa aina gani. Zaidi ya yote ni mtu ambaye anapenda kukosa yeye mwingine apate. Sasa ukiona mtu wa hivyo, ujue ni mtu ambaye yani ni wa thamani sana. Kwa ni mtu ambaye ni mkarimu, mpole, mstaarabu, msikivu, lakini pia ni mtu ambaye cha pekee alichokuwa nacho Ahmad ni kupenda kukosa yeye apate mwingine. Hilo ndio kubwa kwangu.
Au malipo ya kuwa na umoja na wenzako, kuhudhuria katika sherehe za wenzako, unahisi kuna malipo yoyote ambayo unapata katika mustakabali wa kaswida au katika mustakabali wa tasnia ya kaswida?
Furaha ya watu na ujio wa watu. Unajua sherehe ni watu. Na tunapozungumzia sherehe ni watu, hatumaanishi mamia ya watu au maelfu ya watu kwa wengi, hapana. Ile hadhi ya watu waliofika kwenye sherehe yako. Kwa hiyo ndio reward ya kwanza. Utakapowekeza sherehe yako, watu watahudhuria watu wa aina gani, watu wa level gani, watu wa daraja gani. Na ukiona sherehe yako wanahudhuria wahuni, basi jua una mahusiano ya karibu na wahuni. Ukiona mashehe, basi una mahusiano ya karibu na mashehe. Ukiona yani wale mahusiano ya watu watakaokuja kwenye sherehe yako au jambo lako, ndio tafsiri ya maisha yako ya uhalisia. Kwa hiyo ukiona hivi kilichotokea kwa Ahmad ni reward nzuri kwamba ana watu wazuri, ana watu wenye wadhifa mbalimbali, ana mashehe, ana watu matajiri na kadhalika. Kwa hiyo ni picha nzuri sana, ni kitu cha kujifunza kwa watu, kuwekeza kwa watu ambao wanaweza wakawa na msaada kwako siku hizo za maisha.
Wewe upo katika ndoa, lakini pia ni mwimbaji wa kaswida. Experience yako, namna unavyobalance ndoa lakini pia na kazi ya sanaa inakuwaje hivi?
Ndoa ni raha sana, ni kitu ambacho ni chepesi mno, tofauti na watu ambavyo wanavyoizungumzia ndoa kwa tafsiri. Ndoa ukielewa unaoa kwa nini? Kwa nini unaoa? Unajua tunapokosea ni hapo. Watu hawajui kwamba kwa nini naoa. Mwingine anaoa akafuliwe nguo, mwingine anaoa akapigiwe pasi, mwingine anaoa akatandikiwe kitanda, mwingine anaoa akastarehe, mwingine na kila mtu anaoa sababu zake. Lakini mtu ukioa kwa malengo ya kutengeneza maisha na kutafuta watoto na vitu vile ambavyo ndivyo katika ile misingi madhubuti ya ndoa, huwezi kupata tabu ya ndoa. Kwa hiyo kimsingi kumpenda mke wako, kumheshimu, kumsikiliza. Mwanamke anapenda sana kusikilizwa. Msikilize sana mkeo, jaribu kumpa nafasi mara nyingi ili siku na wewe akupe nafasi.
Kwa upande wako, labda ulipoingia katika maisha ya ndoa, uimbaji uliongezeka au kasi ya uimbaji, ubora wa uimbaji uliongezeka au ulipungua? Kama ndio, kwa nini? Na kama la, kwa nini?
Mimi kwa fikiri wakati naoa nilikuwa na album moja ambayo hata video ilikuwa haina. Kwa mpaka sasa hivi tuna albamu 4, ina maana uliongezeka. Uliongezeka na nilipata support kwa mke wangu, alikuwa ananishauri, ananipa moyo kwamba kazi unayofanya ni nzuri na vitu kama hivyo. Unajua ukiudhiwa nyumbani na ukaharibiwa nyumbani mipango, mambo yote hayawezi kwenda. Kwa hiyo mke wangu pia alikuwa ni support kubwa sana ya mimi kuendelea kufanya vizuri.
Ushauri wako kwa Ahmad Shauki kwanza, akiwa anaingia katika maisha mapya ya ndoa.
Yeah.
Ushauri wangu, ampende mke wake, amsikilize mke wake, wasikilizane, asisikilize maneno ya watu. Kila mtu ana maneno yake. Anayekushauri kumwacha mkeo, tazama yeye na mke wake wanaishije. Pengine hakupenda wewe kuwa na mke wako na vitu vingine na kadhalika yani, ya. Kwa hiyo ampende mke wake, amsikilize.
Haya, tukirudi mwishoni kabisa, kwa sababu kuna waimbaji lakini pia kuna vijana wengi, lakini turudi katika upande huo wa waimbaji. Wapo ambao washafikia umri wa kuoa lakini wana visingizio vya hapa na pale kuwa hawawezi kuingia katika ndoa. Hao nao unawazungumzaje, lakini unawashauri vipi pia?
Mimi naambia watu waoe, ndoa raha, maisha ya ndoa mepesi. Asante sana.
Asante sana. Asalamu alaikum. Kwanza,
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi katika harusi au katika sherehe za kusherehekea harusi ya Ahmad Shauki?
Kwa kweli najisikia nusu ya siku ambayo nilioa mimi, furaha yake nusu ya ile siku ambayo nimeoa mimi. Katika vitu ambavyo nilikuwa namsihi sana swahiba yangu ni swala hili, leo limetimia, alhamdulillah rabbil alamin.
Hivi unajisikiaje kufika katika harusi ya mwenzako wakati wewe tayari la kwako lishapita?
Najisikia faraja sana, najisikia raha, lakini kabla yote kusema, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu ambao waliplani au walikuwa na hamu ya kufika katika hili jambo, lakini kutokana na makadari zake Mwenyezi Mungu hakuweza kufika. Kwa hiyo mimi kufika hapa, kuhudhuria hapa, sio kwa ujanja wangu, bali kwa ujanja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini acha niseme nashukuru sana ambalo jambo ambalo nilikuwa na hamu nalo kwa kipindi kingi sana.
Ahmad Shauki, wewe ukaribu wenu upoje labda mpaka huna furaha zaidi hivyo?
Ukaribu na Ahmad Shauki zaidi ya urafiki, naweza kusema ni kama family friend, kwa sababu jambo langu lake lake la kwangu mimi. Kwa hiyo sijui nieleze vipi, na kifupi ni ndugu yangu. Kwa hiyo na kila sababu ya kuona furaha na kila sababu ya kugarauka katika viwanja hivi, kwa sababu ni ndugu yangu.
Unahisi kuoa kwa Ahmad Shauki kuna kitu ambacho labda Mustafa anaweza akakikosa hivi au kinaweza kikapungua kutokana na Ahmad Shauki tayari kaingia katika maisha ya ndoa?
Hapana, naweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho nitachokikosa. Laiti kama ingekuwa mimi nipo ndani ya ndoa, yeye yupo nje ya ndoa, ningesema kabisa sasa hivi kuna tofauti, lakini kwa vile mwenye kaoa, naweza kusema kwamba tutazidi kuwa karibu zaidi ya hapo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba mimi na Ahmad Shauki ni zaidi ya rafiki na maana ndugu. Naamini kwamba katika kipindi hiki ndio tutakuwa karibu zaidi katika hali zima ya kushare mawazo, fikra, kwa sababu yeye kasanisha familia na mimi nipo katika familia tofauti na hapo awali. Hapa katikati ilikuwa ngumu na mimi na yeye kwa karibu, kwa sababu mimi nimeoa, hakuna jambo ambalo Shauki atanishauri, lakini sasa hivi tupo ndani ya ndoa, mimi nitakwama, bwana ndugu yangu limetokea hili na hili, nakuaje? Yeye atanishauri. Kwa hiyo nafikiri katika hili tutazidi kuwa karibu zaidi ya zaidi.
Unazungumziaje maisha ya ndoa ukiwa tayari wewe ushaingia?
Wallahi maisha ya ndoa raha sana. Ugumu wa ndoa au maisha ya ndoa ipo sehemu hii moja, katika zile harakati za kuanza kuliandaa jambo la ndoa, lakini ukishalimaliza, na maana for instance kama hapa wakati huu kwa Shauki ni mgumu, lakini kuanzia kesho itakuwa raha sana, kwa sababu alikuwa hali kwa wakati, hatakula kwa wakati, alikuwa na mimi amekosa mtu wa karibu wa kumshauri, lakini sasa hivi ana mtu wa karibu kumshauri. Hata ile jambo letu la ndoa kipindi ikiwa kwa lifanya kiujanja ujanja na kwa kumkera Allah, lakini sasa hivi kwa muda wote akigusa tu.
Unamshauri nini Ahmad Shauki ikiwa anaingia katika maisha mapya ya ndoa?
Ahmad Shauki, cha kwanza ni subira, subira, uvumilivu, kingine kwamba mapenzi ya dhati, lakini kikubwa sana ni uvumilivu, kwa sababu wanawake wana vibwenga vikubwa, kila mmoja ana tabia yake na hakuna mkamilifu mbele ya Allah. Yeye ana mapungufu yake na yule shemeji yetu vile vile ana mapungufu yake. Kwa hiyo kama yeye ana mapungufu ajue kabisa na shemeji naye atakuwa na mapungufu. Kwa hiyo akishindwa kujitambua kwamba mwanadamu yote si mkamilifu, mimi nafikiri tutafeli. Anige mimi ndugu yake. Sasa hivi nakaribia kutimiza mwaka katika swala langu la ndoa. Atapoona mambo magumu nifuate mimi. Kuna vitu vingi atakutana navyo. Kwa hiyo awe mdogo.
Wewe ni kiigizo chema, lakini pia Ahmad Shauki pia ni kiigizo chema kwa waimbaji kaswida, lakini pia katika tasnia ya kaswida Tanzania. Kuna kipi cha kuwashauri wenzenu wale ambao bado hawajaingia katika maisha haya ya ndoa, lakini tayari umri umefikia?
Mimi namsema Babu Deo kwa sababu namweza. Mimi nachanuka moja kwa moja. Babu Deo na wengineo, lakini nadili sana kwa Babu Deo kwa sababu Babu Deo ni mtu ambaye tupo naye karibu na mtu ambaye kila siku tunalia naye, na sioni kama kuna sababu yeye mwenyewe inayomzuia kutofanya hili jambo. Cha kuwashauri wote kwa pamoja, lakini hususan ni Babu Deo kwamba waingie katika jambo hili kwa sababu halina uzito kama ule ambao wao wanaofikiria.
Zaidi ya kupata raha, unaona, zaidi ya kuingia nusu ya dini yenyewe. Ina maana ushaambiwa jambo la ndoa lenyewe lina nusu ya dini na mambo vingine vitu vingine uko sio mwenyewe binafsi. Maana namshauri wengine wasioa kwamba waingie ndani ya ndoa watatoka vitambi. Khudam nilikuwa sina kitambi, lakini sasa hivi mashallah na kitambi. Hata Ahmad Shauki sasa hivi chuma ni mwili wa chuma, lakini baada ya miezi kadhaa mwili wa chuma utaondoka, utaingia mwili wa kuridhika. Ndoa raha sana, ndoa tamu sana.
Basi mimi nikushukuru sana, asante sana. Huyu ni Mustafa Khudam, lakini pia akiwa yeye pia kamuoa mwimbaji kaswida mwenzake Rahma binti wa Kigola au Rahma Muhiddin Kigola. Nikushukuru sana na mtazamaji, tutaendelea kupatia update za wasanii pia ambao wameweza kufika hapa kuweza kufahamu mengi kutoka kwao.
Mpe Bwana Omari nampa salamu naye aoe.
Haya, zimefika bana.
Naye aoe, acha ujanja wa nyuma.
Haya, nyuma ya kamera Omar Salum, nawe pia salamu zimefika, uoe.
Ndoa tamu.
Huyu ni Suleish au unapenda anajiita sana Suleish lakini ni Suleiman Masanza. Suleish, kwanza nakuona ulivyovaa, haujavaa kuja kufanya presentation. Kwa nini haupo official kwa ajili ya kuweza kupresent?
Sio official kwa sababu haya ni mavazi ya kawaida ambayo mtu anaweza kuvaa kwenda sehemu yote. Tusizoeleke tu makanzu makanzu kila siku, inakuwa ile picha nzuri. Ila pia nilikuwa nipo katika harakati nyingine, nilichelewa kuja, of course nimechelewa kuja kwa sababu nilikuwa nyakati nyingine, lakini nimekuja, tunaendeleza jambo hivyo hivyo.
Unajisikiaje kufika katika hadhara mwenzako au kufika katika sherehe ya harusi ya mwenzako wakati wewe bado hujaingia katika ndoa?
Kikubwa tunajifunza, lakini pia tunasikia raha wenzetu wanavyotimiza sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukizingatia ndio mwenendo wake, basi tunasikia raha tu, lakini tuko mbioni inshallah. Tuko mbioni kufanya jambo. Bado sijajua lini, lakini nitafanya jambo inshallah. Bado lakini bado.
Vijana wapo wengi ambao hawajaingia katika ndoa, wengi wakisingizia hali ya maisha, wengine wakisingizia labda uwezo wa hapa na pale. Wewe binafsi nini ambacho kinakukwamisha mpaka sasa bado hujaingia katika ndoa?
Binafsi siwezi kusema hali ya kimaisha of course hapana, lakini nafikiri ni wakati. Unajua kuna kuoa, wanasema wenyewe hakunaga formula. Hakunaga formula. Siwezi kusema kwamba eti kwamba hali ni mbaya kiuchumi au nini, hapana. Kila kitu ni mpango wa Mungu, unajua. Kama jambo lenyewe ndoa, unajua hali litakuja tu automatically, lakini kwa sasa hivi bado kidogo. Nasemaga tayari, lakini sasa nimeamua kusema rasmi bado kidogo.
Sherehe unaionaje na umeionaje kwa ujumla?
Sherehe ya Kiislamu nzuri, imependeza, na hivi ndio tunatakiwa tupambe majambo yetu inshallah.
Labda tukirudi katika upande wa uimbaji wa kaswida, kaswida yako mara ya pili leo inaperformiwa kando na wewe, unajihisi vipi kuwa watu wanaimba kaswida yako, lakini pia watu wanarespond, wanaitikia vizuri, kwako unajihisi vipi?
Raha, unajua hamna kitu kizuri kama kufanya kitu kikafika. Basi mimi nasikia raha tu. Na napenda kwa sababu anakifanya katika hali nzuri, alhamdulillah.
Unaweza kuimba kaswida ya mwenzako kando?
Nikipenda, kubwa nipende, nikipenda nafanya. Ushawahi kwani hujawahi kusikia nikiimba? Naimba nyingi, naimba za Munta, naimba za wengine wengine wote. Nafanya yeah.
Ushauri wako kwa vijana wenzako ambao bado hawajaingia kwenye ndoa ni upi?
Siwezi kushauri kwa sababu mwenyewe sijaingia kwenye ndoa bado.
Nikushukuru sana pia.